Familia zile zilipoteza wapenzi wao, mababa wetu maaskofu na kanisa, gavana wetu wa Nakuru Susan Kihika, senator, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa MCA, marafiki, jamii, waombolezaji, watu wa Mai Mahiu, God is good and all the time. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngeithia iciare nĩ Mwathani agocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ. Kanisa nĩ ndanyiha mbere ya kigongona na ndatĩa maguta. Nimefika hapa kwa niaba ya rais wetu Dr. William Ruto na serikali ya Jamhuri ya Kenya na Wakenya wote. Rais amenituma na risala za rambirambi ambaye nitasoma. Angetaka kufika mwenyewe, lakini akakuwa na kongamano la kitaifa, alikuwa na wakiongea mambo ya bolea na mambo ya kilimo, na akaniamurisha nifike hapa nimwakilishe na niwakilishe serikali kusema ya kwamba we stand in solidarity with these families and the community of Mai Mahiu and the people of Naivasha and the greater Nakuru County. Rais amesema pole na amehuzunika sana na anafuatilia kikamilifu yale mambo yote imekuwa ikiendelea hapa katika Mai Mahiu. Kwa niaba yangu mimi mwenyewe na mke wangu Pastor Dorcas na vijana wangu Kevin na Keith, pia nimefika hapa kutoa pole kwa hizi familia na kusimama na hawa. Kwa mpango ya Mwenyezi Mungu, mkasa hii uliotokea, tukipanga vile tutaishi pamoja. Na tulipomaliza karibu saa 6, saa 7 nikaenda kupumzika, ndio tuamkie asubuhi tuendelee na mazungumzo. Mama Jane Kihara nilikuwa nimemwambia anipitie hapo saa 3 tukunywe chai. Tulikuwa tumeongea jioni. Akasema nasikia huko Naivasha na hujaniambia. Nikamwambia si lazima nikuambie, Naivasha ni Kenya. Na mimi ni naibu wa rais sasa, Jane, mpaka nikija Kenya unataka nikuombe ruhusa? Akasema hapana, nimekutafuta siku nyingi na niko na maneno. So nikamwambia pitia saa 3 tukunywe chai. Sasa Mama Jane amenipigia simu saa 11:30. Nikachukua nikamuuliza Jane, mimi sina deni lako. Hii ni saa ngapi unaniamsha? Hata kama tulisema tuonane saa 3 ungoje. Akasema hapana, iko shida kubwa. Niko hapa Mai Mahiu saa 11:30, kumetokea janga kubwa, watu wetu wameisha, ni kilio kila pahali. Sasa tumepata miili 5, ingine naendelea kuondolewa, kuja utusaidie naibu wa rais, tafuta rais atusaidie. Mama Jane alikuwa analia kwa simu. Akiendelea kuniongelesha, nikaona simu ya huyu Susan Kihika imeingia kama ninaongea na Jane Kihara. Sasa namwambia Jane, ngoja nichukue simu nyingine hapa. Asema hapana, wacha nikuelezee vile maneno iko. So nikamsikiza, nikamwambia ngoja, nikasema nikachukua ya Governor Susan Kihika. Naye Kilio. Deputy President, wewe ni mtu wetu, watu wetu wameisha. Our people are finished. Iko shida. Where are you? Kuja utusaidie. Tafuta rais, tafuta kila mtu, tuko na shida. Sasa ndio nikawatuliza wamama. Unajua hata kukiwa na shida mimi ni mzee, si ndio? Si mimi ni mzee? Sasa si ni kazi yangu kutuliza wamama? Sasa nikawatuliza polepole mpaka wakatulia, tukaelewana. So nikamwambia Susan, wewe elekea mbele, utangulie, na wewe Jane kuja, ndio tujue ni nini tutapanga. Sasa Jane akafika, tukaketi, tukapanga, inatakana blanketi, inatakana mattress, inatakana chakula, inatakana NYS, tukapanga, tukapanga, tukapanga. Naye Kipchumba Murkomen nikamtafuta, wakaanza hapa na Susan. Sasa tukaanza kupanga chakula, kupanga vitu, naye Susan akakuwa hapa kwa ground wakiwa na yule MCA. Na we MCA we ndirakwendire muno we. We mutongoria mwega wa bata na wa goro. Tukafika hapa tukakuta mambo hatujaona siku mingi. Tukang'ang'ana na hao viongozi, tukaongelesha watu, tukawapatia pole. Kwanza nilisukushwa na ndege huko juu, nikaangalia, nikakuja hapa, tukanyeshewa na mvua, hatusikii mvua, hakuna mtu anasikia mvua. Ndio tukajaribu kupanga panga kazi, NYS wakafika, Red Cross wakafika, madaktari wa kaunti wakafika. Ndio kazi ikaanza ya kujaribu kuokoa maisha na kutafuta ile mili ya wale ambaye wamepumzika ndio wapate heshima yao. Ndio tuliwacha tumepanga, nikawacha hapa na timu yetu ya county commissioner, hata tulikuja na yeye na ndege moja kwa sababu alikuwa na mimi Naivasha na county police commander, tukakuja. Ndio nikaenda mpaka Nairobi, nikafika kwa rais, nikabrief yeye vile imekuwa. Rais akahuzunika sana, akakuwa na majonzi na akakuwa hana nguvu ya kuongea, na akaniambia kuja asubuhi tujue itakuwa namna gani, kwa sababu hata mimi lazima nifike Mai Mahiu. Na nikamwambia rais, lazima ufike Mai Mahiu kwa sababu hawa ni watu wako. Siku ulihitaji maombi, siku ulihitaji kura, siku ulihitaji watu ya kusimama na wewe. Watu ya Mai Mahiu walisimama na wewe 100%. Kwa hivyo vile roho yako inakuambia ufike Mai Mahiu, hata kama nilikuwa huko jana, mimi ni mtu ya mkono, wewe ndio kiongozi wa nchi, wewe lazima pia ufike. Na rais akasema lazima nifike Mai Mahiu. Ndio nikamtafuta gavana na MP nikamwambia kiongozi anafika. Na rais akafika hapa, na kufika kwake kukalete manufaa mengi sana, kwa sababu alipofika na kuarifiwa akaagiza Kenya Defence Forces, kwa sababu yeye ndio amri jeshi mkuu. Mimi sina uwezo ya kuagiza jeshi, hiyo ni uwezo ya rais peke yake, lakini yeye NYS na polisi na chief, hiyo mimi naweza panga. Sasa rais ndio amri jeshi mkuu, akaagiza wafike hapa waingie kwa mambo ya search, rescue and recovery. Na mimi nataka nipongeze wanajeshi wetu tangu wafike hapa, ile mili ilikuwa imekosekana imepatikana na ingine naendelea kutafutwa. Wacha mimi nitoe shukrani kabisa kwa watu wa Red Cross. Nataka niseme asante. Vijana wetu wale volunteers, inywe mwana citu, inywe muri itungati cia rũrĩrĩ, mlifanya kazi nzuri sana. Hata kabla tufike mlikuwa pale on the front line. Nataka nipongeze County Commissioner and your team, County Police Commander and your team, the NYS, the County Government of Nakuru for the job that you have done to save the people and to give them comfort. Na vile mimi nimefika hapa, kuna mambo mmesema. Ya kwanza, sisi kama serikali kuu tumesaidia. Governor walikuja na MP, tukaongea na rais na tukatoa zaidi ya shilingi milioni 7 ya kusaidia hao familia kwenda kupumzisha wapenzi wao. So every family around here 150,000, wale wa mbali kidogo 200,000. Kwanza, that is to assist the people. Nataka nimshukuru huyu Governor Susan Kihika ya kwamba amelipa all the hospital bills and mortuary charges so that these people do not have that burden. Na hiyo sasa ilikuwa ni ya kupumzisha. We are now sitting down between the national government and the county government tujue vile tutasaidia these families to rebuild their lives and start all over again. It is a difficult situation, and as a government, as an administration, we must support them because it's the right thing to do. I want to assure you that we are going to work with you in this journey. Rais alitoa ahadi ya kwamba shamba itapatikana to settle those families. Na tumeongea na huyu PS wetu wa housing, tumekubaliana Department of Housing itatoa 300 million ya kuanza kujenga manyumba kwa hiyo shamba. So on top of that, ile ya Safaricom mulete, hata kama ni milioni 200, hata 300, whatever. Nilikuwa nafikiria utataja figure, lakini piga simu uulize ni ngapi. So ulete. Wale binafsi tunataka kutoa Soipan milioni 2, 3, 4. We must make sure that we settle these families because hiyo ni kazi ya Mungu and it's the right thing to do. Na mimi nampongeza rais for the quick action and the decision that we must help these families to settle down. Again, mumelia sana sana mambo ya barabara ya kutoka Mai Mahiu kwenda Kijabe, si ndio? Na Kijabe inajulikana. Kijabe ile hospitali, ikiwa ni mambo ya mguu imevunjika pale, macho pale, kila kitu pale. So tumekubaliana na waziri wa barabara Bwana Kipchumba Murkomen. We may not be able to put tarmac now, but we are going to grade and apply good gravel to the right standard so that people can be able to use that road going forward. Again, vile mumeagiza ya kwamba wanajeshi wale wako hapa na NYS and their equipment wasiondoke, na tumekubaliana with the brigadier in charge wataendelea kukaa hapa wafungue hizo mabarabara zote na kuhakikisha bridges na kila kitu mpaka siku rais mwenyewe atawaambia waondoke, kwa sababu ndiye aliwalete. Si yeye ndiye atawatoa? Mwenye kuwaleta ndiye atafanya nini? So mimi kama naibu wake nimesema waendelee kukaa hapa mpaka wagoje rais awatoe, na mimi mwenyewe ndio nitamwambia rais wamemaliza awafanye nini. So watakuwa hapa, kazi itaendelea mpaka to restore all those bridges. Again, mambo ya maji, it is a tragedy ya kwamba watu wetu wa Mai Mahiu wamekufa kwa maji katika area hakuna maji ya kukunywa, si ndio? Yeah, it's a tragedy. So Waziri Njeru, hata Yesu alianza Jerusalem ndio aende Judea. You come from Nakuru. Sasa ngemi ciumaga naku? Ĩ wega Mũgĩkũyũ akaugayanagĩria kĩ? Sasa wewe waziri, eh? Si tulikupea kazi na rais? Hii watu ya Mai Mahiu, sort them out. Yeah, please. Yeah. Ithe tio kĩarute wĩra ũcio? Eh? Ĩni. Arega kũruta amenye kũrĩa arĩthiagĩra agĩthiĩ Naikuru. Koguo tutafuatilia, Minister, we must sort out this situation. I think it's only fair that since the people of Mai Mahiu have suffered death and destruction through water, it's only fair that they have water to drink. It's only fair. Again, Ndio nimalizie MCA level 4 hospital. Eh? Mũgũnda ũcio nĩ wa bamĩrĩ ya Kubai. Na andũ acio a Kubai nĩ ciana cia Mau Mau. Gatiguo? Niĩ ndĩ mwana wao. Eh? Ndera Susi ũyũ Susan. Kairĩtu gaka gakĩhĩka. Eh? Nĩ ngwĩta Susan na andũ acio a Kubai twarie, nĩ tũkũiguithania. Nĩguo? Nĩ mwahe wĩra ũcio? Nĩ mwahe wĩra ũcio? Na matingĩaga kũnjigua. Kana rũtongoragia rũrĩrĩ rũrũ rwitũ. Eh? No makĩngararie. Ithuĩ tũtigũkĩaria. Susan akĩmacarĩrie ing'otore igĩrĩ ithatũ. Kana tiguo? Amahe kanyamũ kanini ga kũrĩa nao matũnengere mũgũnda. Hau nĩ hega. Ciana cia Mau ingĩrĩa kĩndũ hakĩrĩ mahĩtia. Karathi. Susan, nitapanga very quickly in the next 2 weeks. I'll look for the family. Actually, they had come to see me over the same issue. So wacha niwatafute, nikutafute, tuketi chini, tutakubaliana. Mimi nikimalizia ndio nisome risala ya rais. Wakihara. Ah. Niĩ rĩu nĩ ndĩramenya Naivasha ona ndĩ rũraya ona ndĩ kũ maitũ ekuo. Eh? Maitũ ũyũ wa Naivasha atũraga gũkũ, akaruga cai we mwene, akoha recu, katiguo agatiga andũ nĩ marĩa thaa 7 na hwaĩ-inĩ akainũka. Wakĩhara we wĩ ngatha itũ, thiĩ na mbere na kwenda andũ a Naivasha. Andũ aya watigĩirwo nĩ mũthuri waku maroraga hĩndĩ ciothe, makĩrĩra ũkarĩraga nao ũrĩa ũrarĩrire nao, rĩrĩa mena thĩna ũgakorwo nao ũrĩa ũraikarire nao. Aranjĩra ona ciana 36 nĩ akũrĩhĩra cukuru. Andũ a Naivasha haha mũtiehĩngĩcire, nĩguo haha mũtiakire atĩa? Maitũ ũyũ witũ nĩ ahoerwo, nĩ anyitĩrĩrwo, nĩ atirĩrĩrwo, nĩ amenyererwo ta kĩndũ kĩega. Gĩkĩ nĩ kĩheo kĩa andũ a Naivasha kuma kwĩ Ngai witũ. Nĩ mũkũmũnyitĩrĩra, nĩ mũkũmũnyitĩrĩra. Na nĩ tondũ nĩ arutĩte wĩra mwega. Twana tũu tũracoka thukuru gwĩ tũngĩ iratũ ciao iratwarirwo nĩ maĩ, nĩguo tũngĩ tũtirĩ uniform, tũngĩ tũtirĩ kĩ atĩa. Rĩu nawe tondũ wĩ maitũ nĩ ngũkuongerera mirioni 1 ũrore twana tũu. Eh? Ikara thĩ, na nĩ wĩkĩte wega, na nĩ wĩkĩte wega Jane wa Kĩhara. Kairĩtu ga Kĩhĩka, ũka. Kairĩtu gaka niĩ ndiakoĩ wega, no rĩu nĩ ndĩrakamenyire. Karenda andũ o ta ithe, tondũ atũraga kũndũ kũrĩkũ? Arahũrĩra president thimũ, akahũrĩra, agoka Nairobi. Mwana ũyũ nĩ anyitĩrĩrwo, nĩ ahoerwo, nĩ atirĩrĩrwo, nĩ atwarithio wega. Kinyĩra o hau, o ikinya rĩa thoguo, na ndũkanaume hau. Tũra wendete andũ, andũ nĩ indo, andũ nĩ indo, na andũ aya me bata na nĩ andũ ega. Ikara thĩ gavana, na nĩ wĩkĩte wega. Eha MCA ũyũ mwanake ũyũ, ũka. Mwanake ũyũ niĩ ndanona ma MC aingĩ, ndanona tondũ nĩ ngĩthiũrũrũkaga Kenya. Mwanake ũyũ ndĩramũkorire we mwene araingĩra rũĩ akoya kana kahurũkĩte agakaruta rũĩ. Eh? Ũyũ rĩu nĩ mũtongoria, aya nĩ atongoria arĩa tũrenda Kenya ĩno itũ, katiguo? Tondũ mũtongoria ũraikara na andũ ake. Ndĩrathiĩte handũ ha na haha Mathioya, Mũjumbe wa itũra rĩu na njũkĩte gũteithia andũ ake atĩ aingĩrire ndege athiĩ. Nĩ ũrimũ kana ti ũrimũ? Rĩu rĩ, ngeyũria atĩrĩrĩ, Jane wa Kĩhara nĩ mũjumbe mũthure, Gavana Susan nĩ gavana mũthure, MCA mũthure, maikarĩte na andũ ao kuma mũthenya wa kiumia nginya ũmũthĩ ũyũ marĩ o haha. Acio matuaga nĩo mena wĩra mũingĩ gũkĩra andũ aya. Ũngĩkorwo ũtarĩ kũrĩa andũ aku marĩ, ũkorwo ũrĩ kũ? MCA kinyĩra hau mũriũ. Na tondũ nĩ njũĩ nĩ ndona wendete andũ aku, nawe nĩ tũmathĩna tũrĩa twĩkuo ũngĩhota gũthondeka, nawe nĩ ngũgũcaria milioni 1 ngũnengere ũteithie andũ aku. Ikara thĩ. Niĩ njuge atĩrĩ ngĩrĩkia, andũ a nyũmba itũ, andũ a nyũmba itũ mwĩ gũkũ, ithe ndiagĩũka. Niĩ ndaugire andũ aitũ makĩrĩra ndĩrĩraga nao, magĩa maithori ngoka na ngacibũ kũmagiria maithori, na ithuĩ tũikare twendanĩte. Wendo ũyũ mũronirio nĩ Susan wa Kĩhĩka na Jane wa Kĩhara na MCA, ũcio nĩguo wendo wa nyũmba itũ, wa kwenda mũndũ ũrĩa ũngĩ na kũiguĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ tha. Tũikare twendanĩte, tũcoke nyũmba ĩno itũ tũnyitane, twaragie gĩkĩ, twaragie gĩkĩ, tondũ hinya witũ nĩ ũrũmwe kĩ, na twaikara ũguo tũikara tũrĩ andũ ega. Tũnyitane ithuothe thutha wa president witũ, President William Ruto, tũmũnyitĩrĩre, tũmũhoere, tũmũteithĩrĩrie atũtongorie wega. Nĩ tũgwĩka ũguo? Nĩ tũgwĩka ũguo? Koguo niĩ ndauga nĩ thengiũ na atungatĩri ndĩmũcokerie ngatho. Niĩ ndiũĩ mũkarĩhwo nũ, tondũ mũtingĩrĩhĩka, no Ngai ũkamũrĩha. Wĩra ũrĩa mũrutaga rĩrĩa tũkuĩrĩirwo kũnyitia andũ mburĩki cia ngoro, Ngai witũ atũrĩa amũrathimĩte na akamwĩkaga wega. Na anabii acio mauga nĩ makwenda moke tũnyue cai wa Kĩhara banga, moke kũrĩ o kaũndũ mangĩtwĩra kangĩtũteithia. Wa Kĩhara ndũkareke irathimo cia andũ aya ithiĩ kũrĩ andũ angĩ, reke mambe moke mandarathime matanarathima andũ arĩa angĩ. Kana mũtikwenda ningĩrathimwo? Niĩ njuge andũ a kanitha nĩ twamũtĩa mũno, na wĩra ũrĩa mũrutĩte nĩ mwega, na mũtigatiganĩrie bamĩrĩ ici. Nĩ irenda counseling, nĩ irenda gũteithĩrĩrio, nĩ irenda kũnyitĩrĩrwo. Mũthiĩ na mbere na kũmacerera na kũmahoera, tondũ ũguo nĩguo Ngai witũ endaga, nĩgetha maũndũ maitũ maikare marĩ mega, marĩ mega. Jeshi ĩrĩa ĩrarutire wĩra ũcio nĩ ndakena. Inyuĩ mũrĩ njamba citũ cia rũrĩrĩ, nĩ mũrekire wega mũno. Borithi ĩtanakinya, NYS ĩtanoka, jeshi ĩtanoka, tũrarĩ na jeshi itũ ya gũkũ Maai Mahiũ. Nĩ mũrarutire wĩra mwega mũno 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 mũno, na nĩ tũkenete nĩ inyuĩ na tũgaikara tũkenete, na no tũgũthiĩ na mbere na kũmũririkana. Waheshimiwa wale tulikuja na hawa, asanteni sana, mumefanya kitu ya maana kuja kulia na sisi, kwa sababu hii pigo ni kubwa sana. Kwanza niĩ ona ndĩrakiũragia rĩu rĩ, kaĩ arĩ kĩ nyũmba ĩno itũ? Mũthenya ũrĩa ũngĩ iringa rĩmwe Kĩrĩnyaga andũ 23 manyuĩte njohi cia ibango nyũmba itũ. Gũkũ Naivasha andũ 61. Era Ngai tũiguĩre tha, na harĩa tũngĩkorwo tũkũhĩtĩirie Ngai witũ ũtuohere, ũtũrekere. Mwathani gitĩra nyũmba ĩno itũ. Tũkoretwo na magerio maingĩ ma ndawa cia kũrebia na njohi iria njũragani, na Mwathani ũthiĩte ũgĩtũteithagia. Rĩu ningĩ nĩ twakorwo nĩ ũhoro wa maĩ, tũkera Ngai witũ atũiguĩre tha, atũrekere harĩa tũngĩkorwo tũmũhĩtĩirie, nĩgetha ningĩ tũtigathiĩ tũkĩninagĩrwo andũ aitũ, tũrũgamage haha. Ndarora twana tũrĩa, twana tũnini, some little young girls, beautiful boys, innocent, ũkarigwo nĩ tha. Rũrũ nĩ rũcio rwitũ rũu rwathiĩ. Koguo tuge ũguo mwerwo, mwĩmenyerere. Please don't compete with nature. Don't fight with water. Maĩ maya mena bunjo mũingĩ mũno, ndiũĩ kũrĩa bunjo ũyũ umĩte, na andũ marathiĩ piũ, niĩ ndiũĩ nĩ kĩ. Andũ maroya video rori ĩgĩtwarwo nĩ maĩ, Makiugaga ĩyo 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 ĩyo, arĩa maroya video yani marĩkia kuoya video nao makaingĩra ngari makaingĩra rũĩ. Rĩu nĩ ũrimũ kana ti ũrimũ? Tafadhali watu wetu, mimi namuomba, hata kama serikali inasaidia, hata wewe uchunge maisha yako, hata kama huna haja naye, uko na bibi na watoto. Tafadhali mimi naomba watu wetu, please let's not compete with nature. I know Kenyans, we are very adventurous, but this is not the time for adventure. Hii maneno ni kali. Responsible. I want to ask the people of Kenya to take care of their lives and their own safety and health. The first responsibility for your safety is unto you. Please, my people, I beg you with a lot of humility, take care. Take care of yourself as we try to help as a government. Niĩ nĩ ndakena mũno na njuge o rĩngĩ pole, nipatie hiyo risala ya rais ile amenituma ndio nisome. Condolence message from His Excellency William Samoei Ruto, President and Commander-in-Chief of Kenya Forces, to the families affected by the recent floods. I extend our condolences to those who have lost their loved ones in the flash floods. You at this painful moment. During these tough times, we stand in solidarity with those who are. We are actively coordinating relief efforts to alleviate their suffering. In memory of the flood victims and to encourage reflection above the ravaging, we have declared Friday, May 10, 2024, a public holiday. This tragedy reminds us of the urgent need on climate crisis, including substantial environmental conservation efforts for sustainable to normalcy, allowing us to rebuild our country for a prosperous future. I urge fellow countrymen to join in all efforts to avert similar disasters in future, to create a safer future for our next generation. Once again, let us pray for those affected by the flooding, and again, my sincere condolences to the families here present. God bless you. God bless Kenya. William Samoei Ruto, President of the Republic of Kenya. Asanteni sana. Ngai witũ amũrathime, amwĩke wega, mũrogitĩre kuma kwĩ ndwari, amũgitĩre mĩciĩ yanyu yurage irathimo ihiana mbura njega.
Thank you so much, Your Excellency. Let.